Kuna siku atakuja kukumbuka, atakuja kuangalia, atakuta hamna, alafu nani aloosha gari? Mimi.
Ni wewe.
Itakuja kuwa kimavi. Basi kaenda wakarudi ule usiku. Jumanne hiyo asubuhi tunatoka tena tunakwenda zetu wapi? Petrol station Blue Down. Nimekaa vile vile nyuma. Nikamwambia Mr. Lee, ananiambia naam Abdul. Nikamwambia I got your stuff. What kind of stuff, Abdul? Nikachukua ile bahasha ile nikampa. Ananiambia who give to you to give me? Anauliza nani alokupa unipe mimi?
Nipe mimi
Nikamwambia no, no one to give. That is your money, Mr. Lee. It's my money. Yeah. Where you get it? Nikamwambia I get it on the car carpet in front of your feet. Nikamwambia Abdul. Mashallah, alhamdulillah. Alhamdulillah, Abdul. Abdul, you got a heart to give back my money. Ananiambia una moyo wa kunipa hela yangu kunipa, mimi nilikuwa nimeshasahau.
hela yangu
Hii hela nilipewa sijui na nani, akawa ananiambia huko. Mimi nimeshasahau kila kitu. Ananiambia mashallah. Abdul, alhamdulillah. Ni gari hiyo tunaenda zetu.
hapo hapo, roho yako sasa, da, ningejua singempa
Roho imenidunda. Lakini kutokana na vuta zile ngada ninayo ndani nikawa kidogo kichwa kina akili, lakini kama ningekuwa ndani sina unga, kichwa kisingekuwa na akili hata robo, kisingekuwa na akili hata robo.
Eh, kingewaka moto.
Yaani kinachonisaidia kwa mle ndani na mimi na unga wangu, ngada yangu natoa na yaani nakuwa maanake unga niliusoma vizuri sana.
Ngada yani. Unga.
Unga unaharibu au sio? Lakini utakapokaa ukivuta sasa ndio unaona yani pale mimi nimeharibu kwa vile tu.
Unaanza kujilaumu.
Yani ile hela bi mkubwa alinipa nikanunulie watoto, nikanunue chai asubuhi, mikate tuje kunywa wote nyumbani, lakini mimi nimeenda kuinunua unga. Kitu gani hichi? Sasa yale ile tu mitihani mingi kawa nishausoma unga vizuri. Ndio maana nataka unga yani nikienda kule nanunua unga wangu naweka. Inakuwa sitoki toki kwenda sehemu, lakini kama ningekuwa sina,
Kwenda sehemu nyingine. Ile randi 5,000 yote ungeichukua
nisingekubali. Yote ningeficha ile.
ungepita nayo
Yote Manisefu, yani unga ulivyokuwa nuksi.
kwa, lakini ukawa umejiongezea CV hapo kwa Mr. Lee.
Yani kuanzia hapo Manisefu mpaka alikuwa ananiuliza sasa, Abdul, hela nayokupa ile nayokupa hela yako kila mwisho wa wiki na kutosha? Niambia Mr. Lee, hata kama hainitoshi, lakini wewe umeshapanga hivyo kutokana na biashara zako unazozifanya. Anambia Abdul, wait. And that's why Abdul, me, I was long time I want you to stay with me in my house. Na siku yoyote ukiniambia uenda kukaa Guguletu na mimi kwangu kazi basi. Yaani ukiniambia tu unaondoka hapa enda kukaa Guguletu lakini uje kazini, mimi na wewe kazi basi yani.
Basi.
Na hata undugu na wewe pia sitotaka tena. Kwa sababu najua Guguletu kunaenda kukubadilisha wewe tabia. Wakati huo Manisefu, yani hizi ndevu ndo zinaanza yani.
Kuchipua bado uko yanki yani.
Yani ndo zinaanza ndevu. Yani ndo zinaanza Manisefu yani. Yani hao nilivyoanza na kazi Mwalimu Seif sina ndevu, niko mweupe. Yani ndo niko ile mdogo yani. Nimeingia Manisefu, nimeenda South Africa nadhani na miaka kama yani 19 kwenda 20. Naingia South Africa 62 mwezi wa 7. Yani ile South Africa Mwalimu Seif iko imetulia.
Sio kama sasa hivi.
Yani imetulia, yani vile unavyotembea zile sehemu, yani ukitoka huko location ya watu weusi ni watu weusi, tukiingia location ya kule ya wazungu humuoni mtu mweusi hata huyu mmoja.
Mmoja.
Hakuna vile vimeza meza sijui vya biashara, sijui vimeza meza hapa mtu kaeka pipi, sijui pale mtu kaeka auza majinsi, ilikuwa hamna. Yaani ile Cape Town ilikuwa ikifika saa 10 yote iko kimya.
Mm.
Hakuna hata mtu mweusi mmoja utakayemuona anatembea mle Cape Town. Ni polisi tu na wenyewe wazungu makaburu. Za sisi watoto wa mbwa tuliotoka huku ndo tunakwenda tunatembea.
Mm.
Kila siku unavyozidi kuja 93, 94, sijui 95 ndo watu wanazidi kujazana mpaka zile sehemu nyingine sasa zilizokuwa hazitakiwi kufanywa biashara watu wamefungua mabiashara.
Yeah.
Na wenyewe sasa wakosa wakaanza kuamka na wao. Maanake si walikuwa hawataki shughuli yoyote. Wao wamekaa tu majumbani mwao. Wana njaa sio mchezo, ndio maana wakikuona umetoa randi 50 tu wanakukaba maana. Ukitoa randi 50 hivyo kidwanzi dwanzi, dakika hiyo watu wanakutolea bunduki. Mwenyewe utashangaa hela ndogo kama hii lakini umenitolea bunduki.
Unajua una hela
Hey. Na usibishe watakuumiza kweli. Usifanye nao utani. Yaani wakikukaba kweli, angalia kando, wewe angalia kando. Toa mifuko yako yote. Toa mifuko yako yote yote, toa vile vilivyokuwemo vya dondoka chini. Vivi, yani hiyo ndio salama yako. Lakini ukitaka kuleta nini tutasikia hichi umepewa kisu. Juu kakuwekea bunduki. Na hapo hapo atafungua okapi atakupa kisu.
kimoja tu.
Yaani kukutuliza mawenge. Tula wenu. Kuta mtu huku damu za mvuja huku anasachiwa. Kishakuja ndugu yangu mmoja tu teacher saa 10 ya jioni. Katoka geto kule Guguletu, au sio bwana?
Mm.
Kenda kwenye manake bia zao wanauza ndani ya nyumba wale, au sio eh?
Mm.
Nikakuta nyumba ya mama muuza ile wanauza ndani mule.
Mm.
Kafunguka weka weka nini anauza bia mule na wanawake wako mule mule ndani na mwenyewe mama mwenye nyumba yuko mule mule ndani.
Anauza ndani.
Sasa sijui kenda kanunua bia mule, alafu akachukua nyingine akawa kazishika mkononi.
Mm. Mm.
Anatoka mule kwenye ile nyumba sasa anakuja zake geto.
Mm.
Na wenyewe hawana tabia hizo hata kidogo.
Mm.
Kumcheki unaona huyu ana hela nyingi huyu. Pale pale wakamkimbilia. Wena kweli kweli wena. Hebu tula ngapa ma. Tula nikubuze ma. Anamwambia wewe mgeni wewe, hebu subiri. Tulia hapo nikuulize.
Mm.
Ule teacher sakalewa aengi hengi. Unanibuza ndoni ma. Yule jamaa kufika karibu tu pale pale unaambua katoa okapi akampa hii. Ki.
Moja tu.
Yule teacher mwenyewe machupa yote kaachia chini ale bwe. Ambia nyika imali ma mnafumna imali. Teacher yule damu mkono wote huu anakuambia mwenyewe ulishika kama ganzi. Ikabidi ajisache na mkono huu ambao haujapigwa kisu.
Sasa kisu.
Kisu hicho yani mkono umelegea wote. Mimi wakati huo niko kwa papa kazini mpaka narudi ndo nakuja kukuta picha hiyo yani kishapelekwa hospitali karudi kakaa geto. Ndo ananiambia bwana wale watoto wanaokaa pale bwana. Kaambia wale watoto Ukenda tukamwambia Ngulego hiyo siku. Bwana hivi wale watoto waliokaa pale bwana wale ndo wamempiga ticha kisu. Unatokea siku hiyo ikawa pale mtaani si tunaenda madukani hamna anayetukaba.
Kwa mistari sasa anakwambia hakuna kwenda Guguletu sasa.
Ona bwana. Yani wewe ukienda Guguletu nda.
Itabidi hili jina la Guguletu itabidi tutafute mtaa tuite Guguletu Tanzania huko. Eh?
Gugsi.
Guguletu itabidi tutafute sehemu tuite Guguletu.
Wenyewe in short wanakuita Gugs, kakyard, yadi ya mavi hiyo.
Gooks. Mm. Ya Diamavi.
Kakyard Kiafrikaans, yani ukiita kakyard. Yani Kiafrikaans kak ni mavi. Yard ni area ile yote, yani ni yadi ya mavi Guguletu wanavyoita makaladi.
Ni sehemu area ya. Mm.
Hawaji huko makaladi. Guguletu haji kaladi huko.
Mm.
Wewe mwambie lolote kutoka huko, ukisema ndani ya Guguletu haji. Na avuki reli kuingia kule Guguletu. Hata siku moja. Kaladi akiingia Guguletu tu ujue anatafuta matatizo.
Kaisha.
Ujue lazima atainuka. Lo, Lo mndana wa bura man, afuna ndoni hapa man. Ambia huyu mtoto wa kaburu huyu anataka nini hapa? Au adhabu ya kutu. We, uzambonile lo kaladi. Akabuya ngapa man, kutudelela lo mtu. Yaani kaja hapa huyu kutupelele.
Peleleza.
Wakishasema hivyo tu ujue mashaka. Yaani labda yule kaladi awe kaja na mkosa pale.
Umekwisha. Ndo huwa uweni yake.
Kidogo ndo nini ya uweni, lakini aje peke yake au na gari, akija na gari anapita tu spidi, anaingia barabara kubwa anakwenda zake.
Mm.
Yaani walivyojitengeneza na si kuwatengeneza, ni design tu ile ya siasa yule kaburu kaiwe ili yeye apate nafasi ya kufanya mambo yake, kwamba wale watu wasio na muingiliano wa kuwa kama ni ndugu, ili yeye afanye mambo yake.
Ndugu.
Manake aliweka kwa daraja ujue, Daraja la kwanza ni yeye mwenyewe kaburu, daraja la pili ni kaladi, daraja la tatu ni mtu mweusi.
Mm. Mm.
Yaani hiyo kitime ya ubaguzi. Yaani mtu mweusi yeye daraja lake la mwisho.
Ambayo ni la tatu. Okay.
Yaani ilikuwa kama mtu mweusi ile Cape Town ile, kutoka huku Guguletu au kutoka kwa Langa au atoke Khayelitsha kwenda ile Cape Town inabidi awe na pass.
Mm. Eh.
Ilikuwa inaitwa Dom Pass.
Don't pass.
Yaani anakwenda sehemu halmashauri.
Na wewe kipindi kile uko South Africa ulikuwa na passport au ulikuwa na temporary?
Mimi niliingia na passport kubwa
Ulikuwa na passport na temporary ulikuwa nini temporary nini yaitaje permanent ulikuwa unaishi nayo sio?
Ni wanaita permit. Nilipewa permit ya kuishi pale.
Okay.
Nilikwenda kuiomba mwenyewe immigration, ndo akanipa.
No.
Manake ukiomba ile permit wanakupa miezi 3, miezi 6, miezi 9 mpaka mwaka mmoja. Lakini mara ya kwanza kabisa ukiomba wanakupa miezi 3.
Mm.
Ikiisha ile miezi 3 wanakupa miezi 6. Ukimaliza miezi 6 bila kesi wanakupa miezi 9. Ukimaliza miezi 9 ile wanakupa mwaka sasa, miezi 12. Yaani uendi migration mpaka miezi 12 ipi?
Pite.
Ndo unaenda unagonga. Ukienda miaka 5 kuna kitu wanaita starter. Kijikadi kidogo tu hivi cha kompyuta starter. Mara nyingi wanapewa Wasomali wale waliotoka kwao kwa matatizo ya kisiasa.
Mm. Kwenye vita vita.
Hata we mbongo ukikaa kwa muda mrefu pia ukiomba ile starter wanakupa.
Hakupa.
Sasa anaambia bwana, wewe ukienda Guguletu kule, yani wewe utakwenda kuharibikiwa.
Mm.
Yaani wewe ukitaka ugombane na mimi yani mimi nawe tugombane kabisa. Yaani useme watakaorudi Guguletu kakae, alafu eti uje kazini.
Mm.
Hilo jambo mimi sitolikubali.
Haliwezekani.
Haliwezekani. Kwa sababu utakwenda Guguletu atakuambukiza akili zao mbaya.
Za kimavimavi.
Alafu ukija kurudi hapa wewe utakuwa unatuona sisi sio ndugu yako kama hivi unavyotuona. Anambia Mr. Lee, you thinking like that? Anambia yeah. Mimi ninachokifikiri na ndicho kinachokuwa.
Mm.
That Allah give you the hidayah. Akacheka, anambia Allah give you the hidayah. Me, I'm not able to thinking like that. Sometime I can think this, but it's going to happen another things. If you, Mr. Lee, if you what you thinking and what is happen, Allah give you the hidayah, my brother. Abdul, I don't have nothing to tell you. But go to relax in your room. Tomorrow we're going again in Blue Down. Ambia okay, mimi nikitazama kwenye chumba changu. Na mimi Imani Seif kila siku vile ninavyokwenda ninavyovuta nahesabu stoku yangu.
Mm. Inavyokwenda.
Ninavyokwenda kila siku vile nikienda nikichukua kete mbili nikivuta naangalia stoku ilivyobaki.
Ilivyobaki.
Sasa hiyo siku aloniambia naenda bwana kuangalia, ilikuwa ni Alhamisi, kesho Ijumaa.
Mm. Ijumaa.
Hapo nimebakiwa na kota 5. Ina maana kesho Alhamisi nikivuta zile 5, nikivuta 2, ikija Ijumaa nikivuta 2, au sio bwana?
Mm.
Inakuwa zimeshakuwa 4 hapo. Itakuwa imebaki ambayo ni Jumamosi hiyo.
Moja. Mm.
Ikawa hesabu yangu nishaiweka.
Sawa.
Basi nikaingia zangu ndani, nikapitiwa na kiusingizi, kwa sababu le napokwenda kule Blue Down ili kutembea, mara niko pale, mara nimetoka hapa niko pale, najikuta ile nikija kule kupumzika nachoka, unaambiwa nilivyoingia ndani kujiweka hivi, nimetoka na kuja kushtuka, nasikia mtu anagonga gaga gaga.
Mm. Unakuwa unachoka. Mm.
Kufungua ni yule mama wa Kikosa yule ambaye ndo mpishi wao pale anaofanyia shughuli zile. Naambia Abdul, mimi nimekugongea mara kibao nikuletee chakula, lakini sisikii kurespond. Nikamwambia really? Anambia really, many time I knock but I don't hear you to respond. Nikamwambia I was able deep sleeping and I was a dream at home. Anambia, oh, you dream at home? Naambia yeah. Naambia okay, I bring you your food. Nenda ndani huko, kaja kaniletea chakula. Abdul, this is your food. Since the time of the day is 1 o'clock. We already cook and we keep it somewhere. And you coming? Even Mr. Lee now eating there. Basi nikachukua kile chakula changu kwa yule mama nikakiweka ndani. Lakini yule mama kila ninavyomwangalia, au sio bwana, anajaribu kuniconvince mimi. Unaelewa Manisefu eh?
Mm.
Anajaribu kuniconvince mimi kimapenzi. Nikasema no, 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 haiwezekani. Mimi nawajua Wakosa walivyokuwa maprimitive wa mapenzi.
Mm.
Nikamwambia haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi haiwezekani. Lakini sijamwambia yeye haiwezekani.
Eh, yaani vile vitu vyake unavyoviangalia naona kama dalili zote zipo yani.
Ananiconvince mimi. Lakini naogopa kwa staili hiyo Wakosa sio mchezo.
Mm.
Yani kama anajua yule mumewe, yani anaweza anakuja kupiga risasi naked place, watu wako hapo hapo na anakupiga risasi.
Mm. Ajali yani.
Kwa sababu wao staili zao wanatuambiaje sisi tumeenda pale tuchukue kazi na tuchukue wake zao.
Mm. Na wake zao.
Ina maana tukichukua kazi, ina maana wao si watakuwa hawana hela.
Mm.
Sasa mwanamke atamtaka bwana ambaye hana hela?
Hamtaki.
Hawezi kumtaka. Sasa ndo anatuambia sisi ndo tumekuja kwa ajili hiyo. Kama sisi tungekuwa tumekuja kwa uzuri, kwa nini hatuendi na wake zetu?
Wake zenu hamwachukui huku Bongo mkawapeleka.
Tuko wanaume watupu. Wake zenu mkenda nao, si mnaenda kuhangaika kufanya kazi?
Mm. Mm.
Chukueni basi na wake zenu nendeni nao. Lakini sisi tumeenda wanaume watupu. Sasa ina maana tunakwenda kule tuharibu ndoa zao. Yaani ndipo waliposimamia.
Lakini ukiangalia Bongo kweli mnapenda wake za watu. Eh?
Lakini mimi sikuwa hivyo. Mimi sijui kwa nini Manisefu Mungu alivyoniumba, kaniumba niko pekee, niko na staili yangu, sijui staili gani.
Ah.
Mimi Manisefu kwanza, hata rafiki yangu, hata awe vipi mwanamke uzuri wake, lakini nikishajua huyu ni mpenzi wa rafiki yangu,
Ah. Ni wa huyu. Never ever.
sina mzuka.